VisiwaniTV ulipo tupo.
Tuelekee nyumbani. Asanteni sana.
Tunarudi nyumbani kwa salama.
Waliokwisha kujitolea
Tunarudi nyumbani kwa salama.
na sisi hatutarudi nyuma, sote mbele tutaendelea. Na sisi hatutarudi nyuma, sote mbele tutaendelea. Kulinda taifa letu, muhanga muhanga, sote twajitolea.
Ni shughuli ya ndani na shughuli ambayo imeandaliwa na kamati ya maridhiano kwa ajili ya kuadhimisha miaka 9 tangu kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa, na taratibu zote za kiukumbi zilifuatwa. Mhusika sheha alijulishwa na mwenye ukumbi. Kwa hivyo tulichokipata sisi kwa polisi walipofika, alitujulisha rasmi kamanda kwa utaratibu kabisa kama yeye ameagizwa. Maalim Seif, makamu wa kwanza rais mstaafu, anatakiwa kituo cha polisi cha Malindi. Shughuli kama hizi zinafanyika, shughuli zinafanywa kila siku. Chama cha Mapinduzi kinafanya maandamano, kinafanya makongamano, kinafanya shughuli zote zinazofanya, lakini hatukuona kuingiliwa kati na hichi ni kikao ni cha ndani, watu wote walikuwa ndani, ni shughuli ni za ndani. Hata kamera tumezialika ziko hapa, mpaka kamera ya polisi ilikuweko ndani katika kufuatilizia shughuli yote jinsi inavyokwenda. Picha halisi ni kuendeleza kama mfumo wa demokrasia katika Tanzania uko nyuma, na ndio maana taarifa nyingi za kimataifa zinazidi kuiona nchi yetu ya Tanzania kama bado iko katika misingi ya ukandamizaji wa vyombo wa vyama vya siasa na asasi ambazo sizo za kiserikali, ambao asasi nyingine ambazo zinaonekanika basi zinaashiria au zinatikisa vyombo vyao vilivyokuwepo katika madaraka ya vyama vya siasa. Si taswira nzuri katika nchi yetu ambayo iko huru, nchi yetu ambayo iko na utaratibu wake, nchi yetu ambayo ina sheria zake na kila kitu. Haileti taswira nzuri vitu kama hivi, na hasa hapo tunapoendelea kesho kutwa kuna uchaguzi mkuu wa nchi. Vitu kama hivi havipendezi.
Tusijidanganye kwamba tutaendelea kupanda mbegu za chuki na uhasama, halafu upande wa pili tukatamani kuwa na Zanzibar yenye neema, Zanzibar yenye maendeleo, Zanzibar yenye amani. Ni kujidanganya kwa hali ya juu. Vitu vya namna hii mataifa mengine wanavitafuta kupata fursa kujadili mustakabali wa umoja, mshikamano na amani yao. Sasa nimesikitishwa sana na taarifa iliyotolewa kwamba vyombo vya dola vimeleta tangazo la kuahirishwa mara moja kwa kongamano, jambo ambalo linapanda mbegu kwa vizazi vya sasa kuona umuhimu wa umoja, kuona umuhimu wa mshikamano, kuona umuhimu wa kila mmoja kumvumilia mwenzake ili tuweze kujenga Zanzibar imara. Na unapofika mahali sasa vitu kama hivi unaona kwamba havipewi uzito, manake kuna tatizo. Ninadhani yale aliyosema mwanasheria mkuu mstaafu wa zamani kwamba hebu tuachane na akili za maji ya tumbo, tufike kuwa na mapenzi na kiu na shauku ya kuona Zanzibar yenye umoja, Zanzibar yenye amani, Zanzibar yenye upendo, na hapo ndio njia pekee tutakapojenga Zanzibar yenye maendeleo.
Sisi tukiwa moja tunazuia nchi yetu isinyang'anywe. Sisi tuko pamoja tunazuia tusifikishwe pahala ambapo nchi itapokonya kutoka mikononi mwetu, na hilo wengine hawezi kujua, lakini pengine Mungu atawafungulia, watajua kwamba umoja ndio ambao unaweza kuinusuru Zanzibar.
Tunaomba kujua mapokezi ya hichi ambacho kimetokea baada ya serikali kukataza mkutano huu wa ndani katika sehemu hii ya Bwawani.
Mimi nitasema kwamba bahati mbaya, haya ndio maridhiano ambayo tulikuwa tunayatafuta sisi, kuondoa dhana hizi za kipumbavu. Maanake hizi ni za kipumbavu. Mkutano ni wa ndani, hakuna hata mtu mmoja alikuweko nje, labda wahudumu.
Ghafla moja wanaingia askari, wanasema moja katika mawili.
Ikiwa taratibu zimefuatwa, nini taswira halisi ya hichi ambacho kimetokea kwa dunia kwa ujumla?
Mimi nitazama kisiasa sasa. Kisiasa nafikiri wanamwandama Maalim. Hawakuridhika na matokeo ya Lipumba na Kafu. Wanajaribu kummaliza kwa njia nyingine kisiasa. Very simple, walikuwa wamwambie tu bwana, wewe unatusumbua katika siasa. Kwa sababu sasa hivi wanasumbua mpaka wengine walotoka safari, walokuja. Hili ni jambo la maridhiano. Maridhiano tuliyafanya miaka 10 nyuma. Tuna haki ya kukaa tukafufua upya au tukatizama wapi tulikosea. Tuna haki ya kuweka sawa lile ambalo linapingwa na lile ambalo lilifurahisha watu tukaliboresha zaidi. Sasa mimi ukiniambia ni conclude kitu gani? Ni kama nilivyokuambia, wanamwandama Maalim.
Je, huu sio katika mwendelezo wa ile sera ya kukataza mikutano ya ndani hasa ya kisiasa?
Hapana, si sera, ile si sera, ule ni uoga. Wewe una dola, unajiita chama tawala, unajiita serikali yenye nguvu zote, alafu unatumia vitu kama hivyo. Inaonyesha kwamba CCM imeingia uoga mkubwa.
Wito wako kwa serikali, lakini pia kwa wananchi ambao hawakuwepo maeneo haya, lakini hichi kilichotokea wakipokee kwa jinsi gani?
Serikali ikumbuke wakati wa referendum ya maridhiano, walio wengi zaidi ya 60 na huko walipigia kura ya kukubali maridhiano na serikali ya umoja wa kitaifa.
Ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.